Madude haya mazuri kwa tunayaona hapa mpaka unasisimka. Hajiuliza hivi hawa ng'ombe ni wetu red made au tumenunua kutoka China? Mimi nafikiri sasa ni wakati sahihi wenzetu nyinyi wa Wizara ya Mifugo mkaungana wenzetu wa Maliasili na Utalii tukafanya paredi ya mifugo hii, na uzuri inafanyika wakati wa sama. Nimesema toka asubuhi hii. Inafanyika wakati wa sama, kwa hiyo tunaweza kupata wageni wengi na ikawa mojawapo ya kivutio na ikawa mojawapo ya chanzo kingine cha maduhuri kwenye hii mikoa miwili, lakini pia kwa Wizara ya Mifugo, kwa sababu huwezi kuamini kama hawa ng'ombe wapo Chemba, wapo Kongwa, wapo Mpwapwa, sehemu ambako ndio mmekuwa mkinadi kwamba ni sehemu ambayo nini jangwa. Unaweza kupata ng'ombe wa kilo 900 kwenye jangwa? Haiwezekani. Kwa ni maeneo kumbe ambayo tunaweza tukayafanya kama maeneo ya kimkakati, na nimeona pale wakati tunatembelea mabanda mbegu nyingi za malisho zinakubali kanda ya kati. Sasa kwa nini Center of Excellence msijenge kanda ya kati, Profesa? Mtu akitaka kujifunza aje hapa ajifunze. Ndugu zangu, wenzetu wa huko magharibi wanafanikiwa kwa sababu maeneo mengi ukienda kwamba kuna Center of Excellence, sio ya engineers, sio ya kina nani, lakini sisi uchumi wa mikoa hii miwili, backbone yetu ni mifugo. Mimi niseme tu kwa mfano kwa wilaya ya Bahi, 80% ya makusanyo ya ndani, 80% ni mifugo. 80% ni mifugo. Sasa unaweza ukaona tuna survive kwa vision yenu. Sasa what if sisi halmashauri tunazotegemea mifugo hasa za kanda ya kati tukaungana, tukawa na nguvu moja, tukatengeneza vision nzuri, tukawa na mpango mzuri, ng'ombe hawa wawili watatu waliokuwa onyeshwa hapa, tukawa tunafanya parade hii wiki nzima. Tukaanza wa kilo 500, wa kilo 700, wa kilo 800, 900, tani moja na point. Kama tumeona ng'ombe wa miaka miwili ana kilo 700, akifikisha miaka 4 si ana kilo 1400. Mahesabu ya haraka haraka tu. Inawezekana ikawa haina uhalisia, lakini ukiendelea kumtunza anaweza akawa mzuri. Na tukatengeneza, tuna machinjio mazuri, basi nyama nzuri ikatoka kanda ya kati kwenda nje. Tuna uwanja mkubwa hapa unajengwa Msalato. Mheshimiwa Rais kaleta mahela ya kutosha kuliko kuendelea kusubiria kwamba maeneo mengine, Profesa, samaki zinakwenda hivi, kwa nini nyama zisitokee hapa? Na uzuri wenzetu wa bodi ya nyama wapo. Yaani kuongea tu haya mambo yani ya kawaida kawaida, tumeshavuka huko. Tuna rais ambaye anataka yani mabadiliko. Yaani anataka results. Na katika wizara ambayo wanasema ni wizara, sitaki kusema ni wizara rahisi, ila wizara ambayo ukifanya excellent kila mtu anaona. Ila usipofanya kila mtu anaona. Yaani kama kujua kusoma na kuandika. Kama hujui hujui, unajua unajua. Mimi niwaombe sana wenzetu nyinyi, wizara ya mifugo ni wizara pekee ambayo ina wataalamu wa kutosha, ili muendelee kukusanya haya yaliyokuwa natueleza hapa. Machangio haya GDP ya 7.4 Profesa hufanani nayo. Wanatakiwa tuongelee sasa hivi 15. Kwa sababu ukiangalia tu ranch ulizonazo ndio ingechangia hii 7.3. Sasa collectively taasisi zote kila kitu, hata utegemea hizi zygote zinasafirishwa kupelekwa Zambia, kupelekwa wapi? Mimba za ng'ombe za Kongwa. KAMA Tunaweza KUTENGENEZA MIMBA zenye WATOTO WAZURI, Tuwapelekee MAJIRANI Zetu. Lakini kumbe tunaweza kuwa hub ya mifugo East Africa, SADC na majirani zetu wote tukawalisha. Na si hilo tunajua linawezekana, kwa sababu hata ukiangalia kijiografia na Mungu alivyotubariki Tanzania, yani sisi kila kitu hapa ni kama supermarket. Kila aliyetuzunguka akija hapa anapata chochote anachokitaka. Iwe ni madini, iwe ni mafuta, iwe ni ng'ombe, iwe everything. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kweli, unaweza ukajikuta umeongea kwa hisia sana, ukajikuta umeharibu mkutano wa profesa, lakini mimi niseme Ni kweli, ni kweli usiopingika. Wataalamu wetu mnafanya kazi kubwa sana, mimi nawapongeza sana. Teknolojia ambayo tupa leo kwa kweli, kila mtu kwa anaulizana, kumbe inawezekana. Tulijua ni China, tulijua ni wapi, kumbe profesa hapo tu anaweza kutengeneza mimba za ng'ombe wazuri. Sasa unajiuliza hivi kale kang'ombe ambako nakafuga pale nyumbani kwangu, ambako kwanza kakizaa katoto kaje kakitolewa unaweza kufika na wiki moja, kumbe kana miezi mitatu. Kang'ombe kandama kaeleweki, mama yake haeleweki, baba yake haeleweki. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kweli tumechoka sisi kama wakulima, sisi kama wafugaji na wananchi hapa watasema tumechoka kufuga visimbilisi. Twende kwenye kufuga mifugo yenye tija. Ndugu zangu, kila aliyeona ng'ombe aliyepita hapa alisisimka, kila mtu alitamani kumbe biashara nzuri ni kufuga. Na kale katafsiri kwamba ufugaji sijui ni hivi. Unajua mkulima, ukienda nchi za wenzetu, ukienda Marekani, Texas, wakulima ndio matajiri, wafugaji ndio matajiri. Tulikuwa tunapiga mahesabu tu hapo, ng'ombe mwenye kilo 800, mfugaji akaamua tu kumchinja kwa siku moja tu anapata milioni 5 na zaidi. Sasa milioni 5 si ni hela ambayo yani unaweza kaingiza kwa siku moja, biashara gani unaweza kaingiza kwa siku moja milioni 5? Na mnafahamu hakuna asiyekula nyama. Dishi yote sio kwa na nyama, yani haieleweki. Si ndio jamani? Dishi yote sio kwa na nyama haieleweki. Yaani ukitaka na tunafahamu ndio kacha yetu, ukimkaribisha mgeni, cha kwanza lazima iwepo nini? Nane nane oe. Nadhani jinsi ulivyokuwa unatueleza mikakati ambayo mnayo wizara na namna ambavyo mnafikiri kwamba mnaweza mkapiga hatua kuongeza makusanyo na mapato na kutufikisha kwenye uchumi wa kati. Sekta pekee inaweza kutufikisha kwa haraka kwenye uchumi wa kati ni mifugo. Miaka miwili unapata milioni 5 hapo. Sekta nyingine ni taratibu. Kwa hiyo ukimfuga ng'ombe mzuri tu baada ya miaka miwili, miezi 6 unamuuza. Tumesikia hapo kwenye nani ufugaji wa kuku. Kuku anafikia mpaka kilo 6. Sasa unajiuliza hivi, na bado ukifanya mahesabu vizuri kwanza ukitaja hapo idadi za mayai, lakini bado kuna upungufu wa mayai Tanzania. Bado soko linahitaji. Kuku soko bado linahitaji. Sasa kwa kweli mimi naona katika watu ambao wanatakiwa, sijui niseme tukufanyeje, lakini katika watu, katika wizara ambayo kwa kweli mnatakiwa mtafsiri maono ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo na kuyapaisha kwa muda mfupi kabla ya 2025 ni Wizara ya Mifugo.
Katika sekta ya mifugo kuna mambo mawili makubwa yaliyotokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhabarishe kabisa kwamba wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, sekta hii ya mifugo ambayo kwa sasa hivi kifedha ni voti 99 ilikuwa inachangia bilioni 14.1 katika mfuko mkuu wa serikali. Ndani ya miaka minne hii na miezi kama minane, yani mpaka tarehe 30 Juni, mchango huo katika mfuko mkuu wa serikali umeongezeka hadi kufikia bilioni 44.5. Hilo ni ongezeko la zaidi ya asilimia 210. Ni kazi kubwa ambayo imefanyika, na kwa kweli serikali ya awamu ya tano inaweza ikasema na kujivuna katika hayo. Jambo lingine ni kwamba mifugo imeendelea kuongezeka kwa kiwango kikubwa. Hadi tunapozungumza sasa, mifugo imeongezeka. Ng'ombe ambao tunao sasa ni milioni 33. Kumbuka kwamba nchi yetu ni ya pili Afrika kwa wingi wa mifugo. Milioni 33 ng'ombe, mbuzi wazuri kama ambao pia leo mmewaona tayari wameshafika milioni 23. Na ukiangalia kondoo ni zaidi ya milioni 6. Punda wameshafika 637,000. Kuku nao wameongezeka, wamefika milioni 83 na mayai yake ni bilioni 4 yenye thamani ya shilingi bilioni 800. Kwa hiyo ulipokuwa unaongea Mheshimiwa mgeni rasmi katika kuzungukia mabanda kwamba hii ni wizara inayotembeza dhahabu inayotembea, ni ukweli. Fikiria tu mayai peke yake thamani yake ni bilioni 800. Mayai tu, yani hapo hujagusa ng'ombe, hujagusa mbuzi wala kondoo. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni jambo kubwa ambalo linaendelea, na sisi kama wizara tunakuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi tutaendelea kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tasnia hii ya mifugo lakini pia na uvuvi inazidi kusonga mbele kadri inavyowezekana. Tunayo mazao matatu katika sekta yetu kama mnavyofahamu.
Nyama ni zao kubwa. Mmejishuhudia wenyewe paredi ilivyo leo kwamba unapokuwa na ng'ombe anayefika mpaka kilo 800 900 ni faraja kubwa sana. Kwa maana ya mahitaji ya nyama inayotakiwa kuliwa kwa maelekezo ya shirika la nyama, la chakula na kilimo duniani FAO, mtu wa kawaida anatakiwa ale nyama kilo 50 kwa mwaka. Na tunaye msajili wa bodi ya nyama hapo Bwana Imani, nadhani hilo ndio takwimu sahihi. Lakini kwa Tanzania sasa, na hilo naomba niseme Mheshimiwa mgeni rasmi kabla sijakaribisha, kwa Tanzania bado ulaji sio mzuri, na ndio wito wangu kwamba Watanzania tuongeze kasi ya kula nyama. Kwa sasa tumejitahidi, maana mwaka 2017 18 tulikuwa kilo 10 kwa mwaka, eti kilo 10 kwa mtu mmoja. Sasa hivi nimefika angalau kilo 15 kwa mwaka. Mimi nadhani huo ni wastani. Naamini kuna watu ambao hata kilo 7 hawafikishi kwa mwaka. Walau makabila mengine kama ya kwetu ya Kimasai, kwa kweli mimi kilo hizo 15 ni kwa mwezi tunakuwa nimemaliza, na hakika kabisa. Kwa hiyo unapozungumzia kilo 50, sisi wengine tulishapita zamani, na ndio maana wastani tunaupandisha pandisha kidogo. Lakini nitoe wito kwa Watanzania kwamba tujitahidi kula nyama, tule nyama ambayo ni sahihi. Na zao lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni maziwa. Maziwa sasa, takwa pia la shirika la chakula duniani inatakiwa tunywe lita 200 kwa mwaka. Lakini kwa mwaka 2018 19 tumefikia lita 49 kwa mwaka. Tulipofika 19 20, jitihada tumezifanya wizarani, kwa sasa angalau ndio tumefikia lita 54 kwa mwaka. Wito wetu kama wizara, tunahamasisha kwamba Watanzania tuendelee kupenda kutumia mazao ya mifugo, kwa sababu tunapotumia mazao ya mifugo, hata hawa wanaowekeza katika tasnia ya mifugo watapata chachu ya kuwekeza.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.